Ambayo ni kufungua kikao. Ajenda ya pili tutakuwa na utambulisho, kwa sababu tunapokutana kila siku tunakutana na watu tofauti tofauti. Sumbawanga kuna wasanii wengi sana. Hata kikao kilichopita tulikuwa na wageni, kile tulikuwa na wageni kwao, tunakuaga na slogan yetu ya utambulisho, lengo ni kutambuana pia, na ndio moja kati pia ya faida za umoja wa wasanii. Lakini ajenda ya tatu inahusiana na swala zima la kufungua ofisi ya umoja wa wasanii. Nadhani hii ajenda kwa ambao walikuwa wanahudhuria vikao wanafahamu kabisa ni wapi tumetoka na ni wapi tumefikia. Toka kikao kile ambacho tulikifanya tarehe 15 katika ukumbi wa Jego Amazing Place. Kwa wanafahamu ni wapi tulipokuwa tumeishia na mpaka saa hizi wanajua ni kitu gani kinaendelea kuhusiana na swala zima la ofisi ya umoja wa wasanii. Lakini mbali na swala hilo kuna maboresho pia ambayo kupitia ofisi ya afisa utamaduni watashauri na tutaangalia namna gani vipi ya kuweza kufanyia kazi, kwa sababu tunaboresha na lengo na mazumuni tukifungua ofisi iweze pia kupewa heshima na iwe bora zaidi. Lakini mbali na hayo tutakuwa na ajenda ambayo inahusiana pia na masuala ya mwenge. Kwenye mwenge huko sitaki kuzungumza sana kwa sababu hiyo kwa asilimia kubwa inamhusu afisa utamaduni, na kama yupo, kwa kuwa yupo tunashukuru Mungu ameshafika, na ofisi nzima ya afisa utamaduni wataizungumzia kwa weledi zaidi na kwa upana zaidi, kuwa ni nini kinatakiwa kifanyike kwa wasanii, ni wasanii gani wenye vigezo ambao watatakiwa kushiriki harakati nzima za mwenge. Kwa idara husika watazungumza, wana nafasi yao kubwa tu. Lakini mbali na hiyo tuna swala pia la kuboresha kwenye swala zima pia la ofisi. Tunatakiwa tuwe na harambee, namna gani vipi tutaweza kutunisha pia umoja wetu kwenye swala zima la mfuko. Hii itatusaidia pia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kuna idea ambayo imepatikana pia mpya, tunao wataalamu pia watashauri namna gani tunaweza tukafanya hichi kitu, kwa sababu ni kikubwa na kinahitaji pia ushauri na kuwa makini sana. Lakini mbali na hayo tutakuwa na ajenda ya tano ambayo tunaweza tukasema ni ya ziada, kwa maana kwamba mengineo juu ya zile ajenda zote ambazo tumejadili, kwa maana kwamba kuweza kutolea mapendekezo na maoni na kuangalia namna gani vipi tunaweza tukafanyaje tukafikia malengo kwa wakati. Wapo mabosi zangu hapa mbele. Kwa hiyo kiitifaki zaidi ningewakaribisha waanze kujitambulisha. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Nikianzia na mkono wangu wa kulia.
Habari za saizi.
Salama.
Kwa jina anaitwa John Kambili, niko ofisi ya utamaduni kwa mafunzo kwa ajili ya vitendo. Asanteni.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Godwin Noel Kang'ombe, nipo katika ofisi ya utamaduni kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Karibuni sana.
Asante. Habari ya saizi? Ya, kwa majina naitwa Shedrack Kaigiro, nipo ofisi ya utamaduni kwa ajili ya mafunzo na vitendo. Asante.
Asante, ni wawakilishi kutoka ofisi ya afisa utamaduni. Baada ya hapo tuendelee na asante. Kwa majina naitwa Alex Boy, ni CEO wa Luche Media na Luche Artist Group. Napatikana Manispaa Sumbawanga mjini. Ni mwenyekiti pia wa umoja wa wasanii Manispaa Sumbawanga. Asanteni kwa kuja.
Wasanii we. Kwa majina naitwa Eli Dance TZ, ni kiongozi wa madensa Manispaa Sumbawanga.
Wasanii we. Kwa majina naitwa Dachi Busy from Swaga Dancer, ni kiongozi wa manispaa wa madansa.
Kwa kabla sijazungumza sana, nisiwe mzungumzaji sana wa hii ajenda. Kuna watu wenye wana experience sana kubwa kuhusiana na ajenda hii. Lengo na madhumuni la kukutana kila wakati na kila mara ni kufanya hamasa, namna gani vipi tunaweza kutimiza vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye ofisi ya umoja wa wasanii. Baada ya kuvikamilisha, tuangalie namna gani vipi tunaweza tukafanya uzinduzi wa ofisi ya umoja wa wasanii. Kwa hiyo tulikuwa na harambee ambayo tulikuwa tunaiendeleza na ndio muendelezo uliopo mpaka saa hizi. Kwa hiyo kupitia harambee hiyo tuliamua sisi kama wasanii kwanza tuwe wa mfano.
Tuwe wazalendo, tusimame kidete kupigania ofisi yetu, kwa sababu ofisi hii sio ya mtu mmoja, ni ofisi ya watu wote. Ambapo nakumbuka vikao viwili vilivyopita hapo nyuma, kikao cha kwanza kwenye kumbukumbu zangu tulikuwa na wasanii wengi sana, wengi sana, na ajenda hiyo walikuwa wanaifahamu, lakini tulijaribu kufanya harambee kwa namna moja ama nyingine kulingana na msanii alivyoguswa. Kikao cha nyuma kidogo tulipata kama shilingi 15,000. Kikao cha juzi kilichofanyika tarehe 15 Jego Amazing tulikuwa wachache, lakini tulipata hela kubwa kuliko kikao kilichokuwa kimepita ambacho tulipata kiasi cha shilingi 24,000. Na lengo la kufanya hivi harambee, nadhani watu wote mnajua lengo kubwa ni kukamilisha vifaa ambavyo vinahitajika kwenye ofisi ya Umoja wa Wasanii, na tunashukuru kuna baadhi ya vitu vinakamilika, japo bado tuna uhitaji mkubwa ili tuweze kukamilisha vitu hivyo. Na ndio maana tuliomba pia tufanyie kikao hiki maeneo haya hususan manispaa, ili tushirikiane pia na wadau kutoka ofisi ya afisa utamaduni, waangalie pia wawe wanaona kuwa hawa watu wametoka wapi na ni wapi wamefikia. Kwa lengo la kufanya hivyo tukaamua tufanyie huku, na lengo kubwa ni harambee. Ndio maana nimesema vikao tunavyofanya huko kwenye kumbi nyingine na kikao tulichokifanya siku ya leo hapa havina utofauti kabisa. Kwa sababu mtu anaweza kaona tumefanyia kule huku labda kutakuwa na utofauti fulani, hamna, ni mwendelezo wa vile vikao ambavyo tulikuwa tunavifanya maeneo mengine. Basi kabla ya yote, lengo na madhumuni ni hamasa kuhusiana na swala zima la ofisi ya Umoja wa Wasanii. Nimkaribishe Bwana Aidani, kiongozi anayewakilisha maproducers, aweze kuzungumzia kwa ufupi kuhusiana na jambo hili. Baada ya hapo nitamkaribisha pia producer kutoka studio ya Tansha Records Music, kwa naye atazungumza kwa ufupi kuhusiana pia na jambo hili. Baada ya hapo kuna mdau mmoja ambaye anawakilisha wasanii atazungumza, kwa sababu lengo ni hamasa, ili tuweze kufika, hivi vitu vinahitaji hamasa kubwa. Kwa hiyo kabla sijazungumza mambo mengi sana, nimkaribishe kiongozi baada ya wadau mbalimbali kuzungumza, wakati viongozi pia wanachambua na wanachakata juu ya jambo hili katika kuchangia, viongozi kutoka ofisi ya afisa utamaduni waangalie walau wapate picha kuhusiana na swala zima la ofisi ya Umoja wa Wasanii, kwa sababu hawajui ni wapi tumetoka na ni wapi tunaenda. Karibu sana Aidani kama mwakilishi wa maproducer manispaa Sumbawanga mjini. Karibu sana.
Lakini pia hata vibaka wana ofisi yao. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kinakosa kuwa na ofisi ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, umeelewa? It means sisi kutokuwa na ofisi inamaanisha kwamba hatujitambui. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaongozwa bila ofisi. Lakini kabla sijazungumzia hasa huko, mimi tu niweze kuongea kuhusiana na kitu cha kwanza ambacho naona pia kinafanya hata masuala yetu ya ofisi yanaenda hayaendi, ni mahudhurio. Mahudhurio yetu haya ni hafifu sana. SJ anajua. Yaani mlolongo wa nyimbo ambazo tunazipokea kwa wasanii ni nyingi sana tofauti na haya mahudhurio. Kwa sababu tena hapo ukiangalia hapa ni wasanii wa kuimba na bongo movie na madensa. It means ilitakiwa ni mpaka ni hapa papa ameshajaa kule sofa watu wamekalia na bado humu watu wamesimama. Umeona? Lakini mahudhurio yako hafifu sana, hayaridhishi. Sijui tuna niseme sijui tuna malengo gani na huu umoja. It means ni kama watu wanaona kama hauna impact, kama ni hamasa zipo. Mimi naamini sana pindi tunapokuwa tumepata message asa mimi na SJ as a presenters tunachokifanya, wala viongozi hawatuambii kwamba tunaombeni mtangaze. Sometimes utapata tu message na kujia tuna kikao muda huu, tunaongelea tena, tunaiweka kama ni story pia. Yaani hatuiongelei tu kwamba tuna kikao. Watu wanasikiliza. Mtu usiposikiliza Chemchem utasikiliza Voice. Na ndio redio zinazo support muziki wa hapa Sumbawanga. Kubali ukatae. Nyingine mimi sijui. Ila Voice na Chemchem ndio zinazo support muziki wa hapa. Kama hutaki kaseme, unakojua unaenda kusema, lakini huo ndio ukweli. Umeelewa? Na watu wanasikiliza na tunasema, lakini still mtu amesikia hajahudhuria. Very, yani ni ushamba. Umeona?
Watu kama wa hivyo, kitu nachoona cha kufanya kwanza, kitu cha kwanza kama ofisi ya umoja wa wasanii, hao watu kwanza wasihesabu, ndio maana tunaandika. Nashukuru Mungu sana leo hii mimi hapa ni karatasi ya tatu naandika jina. Inaonyesha kwamba namna gani you see you guys are serious. Kwa maana kwamba hizi document ziendelee kutunzwa na kutunzwa. Mtu akipata shida, matatizo, tunaangalia mahudhurio yakoje. Mfano mtu kama Sacha akipata matatizo, mimi huyu jamaa huyu naweza nikampa hata kingine anachotaka, kwa sababu anaonyesha moyo wa kuwepo. Ni mfano, na wengine kama kina Hypernation pia, ule moyo wa kuhudhuria. Kuna mtu hata ukisikia amepata shida na nini, kwa mahudhurio kwanza ni hafifu, na ndio anayotukwamisha. Mtu anajiita msanii lakini mahudhurio ni hafifu. Wa nini? Tunakupiga chini, tunaendelea. Kwa tuje kwenye swala zima la ofisi. Ili swala la ofisi tumeweka mchango wa shilingi elfu kumi na ngapi? 19,000. Umeona? Na sanaa always ni pesa, ni fedha. Kuna watu hapa wana ndoto ya kwenda Dar es Salaam, hajatoa shilingi 19,000. It's a joke. Yaani ni utani, unaleta utani. Kama shilingi 19,000 tu, wewe unataka uende Dar ukafanye mziki utoboe, au ukafanye Bongo Flava, Bongo Movie, whatever it is, chochote kile, ukatoboe. Pesa tu shilingi 19,000 huwezi kutoa. Drana ametoka Dar, so muda. Anajua life ya kule. Kuna wasanii wametoka hapa Sumbawanga, hatuwezi kuwasema, wakaenda kule, hata kwa kulala wakawa wanalala stendi za mabasi. It's a shame. Umeelewa? Hatuwezi kuwazungumza ila wapo. Umeelewa? Na wengine wapo kule waliondokaga mpaka leo hawajatoka. Mfano mdogo wangu nani? Udogo nani huyo? Ni mdogo wangu, hata kama mkimpa taarifa atacheka. Udogo nani alikuwa anaimba imba kipindi fulani hivi. Prasivera, yes. Yuko kule Dar. Hajatoka. Nani Amando huyo hapa ni shahidi. Mimi nimeenda nimelala ghetto kwa Amanda, Amanda amenilea kule. Nimelelewa na Amando wakati nimeenda Dar. Umeelewa? Anajua nimefika nasikilizisha ngoma amefanya na kina Stukiz. Wakina nani? Wasanii wakubwa wamewapa featuring, tuko naye. Huyu hapa. Mimi sisemi kwa ubaya, nataka mnipate. Aya, yupo nani kakake? Wameenda wameigiza sijui na watu gani wakubwa huko. Still hawajafanya nini? Hawajatoka. Wako hapa. Mfano, endelee kutoa mifano. Tutatoa mifano mingi sana. Umeona? Ameenda producer mwenzangu mzuri, anafanya mziki mzuri sana kutoka No Limit. Ameona madishi na jina, labda jina lilikuwa gundu. G-Boy. Sasa hivi anajiita Scott Chen. Ameenda amerudi, hajatoka. Sijui unanipata? Kitu siongee kwa ubaya, lakini kitu ninachoongea ni kwamba hapa hapa tulipo tuwekeze, sawa? Tuwekeze kwa uzuri tuweze kufanya nini? Kufika. Huwezi kujua hii ofisi. Kuna siku tulikuwa tunaongea na Hypernation, of course alikuwa nadhani SJ, tulikuwa tunajaribu kujadili kwamba hii ofisi kama itafika sehemu, nadhani mwenyekiti mwenyewe itafika sehemu tukatoa hiyo michango ofisi kwa vizuri, ni kwamba kuna kitu kinaweza kufanyika, labda tunaweza kufanya kwamba huu mwaka labda tunawatoa wasanii wawili, labda mmoja wa Bongo Movie, mmoja wa Bongo Flava. Umeelewa? Labda kwa upande wa Bongo Flava tukamchukua Kishaina mwenye miwani, labda na kwa upande wa nani tukamchukua mwenyekiti, ni mfano. Hawa tunawasukuma kwenye mziki. Yaani tukaamua kabisa jamani, sisi wote tunasukuma huu mwaka ni hawa watu waende. Kwa sababu tumefanya nani? Tunaweza tukafika sehemu kwa tunaweza tukamfikisha msanii sehemu fulani. Lakini kwanza inaanza na tukiwa na ofisi. Ofisi ambayo iko serious. Serious wa ofisi ni sisi wenyewe. Umeelewa? Kuwa serious. Toa shilingi 19,000. What is 19,000? Wewe unakula nini? Unavaa nini? Umeelewa? Wewe nani ukienda studio unatoa shilingi ngapi? Sasa inatupa wasiwasi kwamba labda Bongo Movie mna sisi maproducer, ndio maana unaona nimekonda. Ina maana inaonekana kama tunanyonywa. Unatoa shilingi ngapi? Haipasimanishi kwamba unaninyonya, wewe sio mtoto.
Hata wewe ni mwili wako.
Okay, yani kwamba ina maana hata studio hatutoi pesa. Ina maana muziki ni gharama. Kitu anachozungumzia kwamba tunafanya vitu ambavyo vinahitaji pesa kubwa sana. Kwa tunahitaji kutoa shilingi 19,000 ofisi yetu ifanye nini? Iweze kwenda mbele. Ndio maana kazi zetu, umetoa kazi yako ya kuigiza, umetoa kazi yako ya audio, unashindwa hata kupush kwa sababu hatuna malengo. Umeelewa? Tunapaswa kuwa na nini? Na malengo ili tuweze kufikisha kitu mbele. Naomba tutoe huo mchango jamani, tafadhali. Tuliongea wale waliokuwepo kule kuhusiana na mwenyekiti alisema, waliuliza kiti kwamba kiti tunachonani cha shilingi ngapi? Mwenyekiti nakumbuka alisema mamba 5, alafu naomba hizo mwe mnaziposti kweli. Tulikuwa tunaongea kuhusiana na kiti. Mwenyekiti akasema kiti shilingi 25,000. Watu wengine wakaguna.
Umeelewa? Yaani ndio unajua kwamba how vision, mtu ana maono ya hapa, haoni mbali. Mwenyekiti anasema tunahitaji viti vya ofisini, kiti cha shilingi 25,000. Huku nyuma watu tuko jego kule. Yaani unaona kabisa watu ambao wanaangalia hapa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na vitu quality. Lakini pia kitu kingine cha mwisho ambacho mimi nikiongea ili tuweze kwenda mbele, tunahitaji kuwa wamoja. Guys, kuna kuwa pamoja ila msiwe na umoja. Tuchukuliane tumepanda kwenye basi. Umeelewa? Mimi na wewe tumekutana kwenye basi hatujuani, tunaenda Dar. Pale tuko pamoja. Umeelewa? Hatuna umoja. Yaani wewe umetoka kwako unajua unakoenda, ila tuko pamoja, tuko kwenye basi moja. Yaani tupo kuna kwali, yaani tuko wengi tu. Wewe hujui huyu ni nani, huyu ni nani. Tusiwe hivyo. Tuwe na umoja. Itakachosababisha tuwe na umoja maana tuwe na wazo moja na nia moja. Ukisoma naomba nirejee kwenye mimi nimalizie. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Waebrania, hizi ni barua ambazo aliandika Mtume Paulo. Na Mtume Paulo ameandika barua kama tatu au kama sio nne, ambapo kuna Warumi, Wakorinto, Waebrania na Waefeso. Hizi ni barua ambazo aliandika Mtume Paulo. Ilifika sehemu hasa Waebrania wakafika sehemu wakakosa kuwa na umoja. Mtume Paulo akaandika akasema, enyi Waebrania msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Ina maana ilifika to the maximum, alikuwa ameshachukia. So vitu vitakavyosababisha tuwe na umoja, kwanza ni ku respect each other, kwa maana ya kwamba na ili ofisi pia iweze kwenda. Mwenyekiti, mimi nikwambia hatuwezi kufikisha ofisi pale tunapotaka sisi tufikishe, tuchangie na mchango, kama tutakosa kuwa na umoja. Na vitu vitakavyokuwa ni kuwa na vitasababisha tuwe na umoja, tusiwe na negative perception kwa sisi kwa sisi. Kwa mfano, nitatoa mfano. Acha tuongee vitu ambavyo ni halisi ili tutengeneze umoja wetu na mambo yaende. Sijui mnanipata. Tunapaswa kuwa real. Kwa mfano, mimi leo hii nimetembea kwa bahati mbaya nikaanguka hapo nikavunja mkono. Nisiseme Sachi ameniroga. Sijui tumelelewa kwenye mazingira gani tofauti. Yes, tunakutana hapa. Mwingine labda amelelewa kwenye mazingira haya. Umeelewa? Tupendane. Mpaka unafika unawaza kwamba labda mimi nimekuroga. It means hunipendi. Sijui unanipata. Au mpaka hivyo. Unajua kama mtu anakuroga wasanii, mimi niambie, kama unahisi kuna mtu anakuroga, njoo uniambie katika jina la Yesu. Wewe uje niambie. Au kama kuna mchawi anaroga watu, ajaribu kuniroga, natangaza wazi. Ajaribu kuniroga, akiniroga na muacha Yesu. Seriously. Kwa hiyo pia tutoe hizi negative perception ili tuweze kusupport ofisi yetu iwe na hadhi. Tukiwa pamoja, mimi nikatoa pesa, wewe ukatoa pesa, alafu tukazungumziana mazuri. Unajua kuna kitu kinaitwa baraka. Unajua tunaweza watu wasema gundu, wasanii wa mkoa wa Rukwa hatutoki, kuna gundu. Gundu ndio hizo za kutopendana. Pia hizo ni gundu. Mimi ninaumia mimi binafsi mpaka sasa hivi toka kina Savio walivyoimbaga, mpaka sasa hivi hatuna msanii anayetuwakilisha. Sijui kama wewe ni mzalendo wa mkoa wako, kama hicho kitu hakikuumi. Tunaishia hapa hapa tu. Acha tuende, ukiona mwenzako ameenda hivi tufike sehemu tu support. So lastly tu niweze kusema kwamba na upande pia wa uongozi tunahitaji pia kuona hii hamasa inaanzia kwenu kwa vitendo. Hata ile siku nilisema kwa maana kwamba kama ni mchango, kwa mfano tunaona kuna viongozi wanakaa hapo mbele, okay, viongozi wa madensa na watu wengine ya, na mimi mwenyewe nikiwemo ndani, kwamba ifike sehemu tu mstari wa mbele, yani 19,000 19 ndio zimeshaandikwa viongozi. Sio, yani kiongozi ni tuseme ni atakiwa awe mfano, right? Lazima awe example. Watu wanakusoma. Yaani unasoma, wewe ni barua. Kwa hiyo pia mtuhamasishe kwa kutoa michango ili yani tujue kabisa, kwa mfano kama hapa labda mwasibu namalizia. Aha, sawa. Kwa mfano hapa mwasibu ananong'oneza hapa, tunakuwa tumeandika kwamba ametoa shilingi 19,000. Umeelewa kwamba jamani waliotoa. Yaani tulikuwa tunasoma kabisa waliotoa ni hawa fulani. Fulani ametoa shilingi kadhaa. Fulani ametoa shilingi kadhaa. Sawa? Ili kwamba tuweze kufika mahali. Kama tutafika sehemu mchango utaridhisha. Mimi mwenyewe bana sina hela, lakini nitajitahidi kutoa chochote ambacho naona kitafanya nini? Kita support. Kuna watu nilijaribu kuongea nao wakasema kama ofisi yenu itakuwa tayari. Kuna watu siwezi kuwasema. Ni watu fulani nilijaribu kuongea nao kuhusiana na festival ya redio, kama Mungu atajalia ikawepo. Nikajaribu kuwashirikisha hata masuala ya nani ya ofisi. Ni kampuni kubwa tu ya masuala ya mawasiliano. Ya hivyo akasema tutakuja kuona kama wako tayari, sisi tunaweza tukatoa hata laptop labda.
Au tukatoa kitu chochote kikasaidia nini? Kikasaidia ofisi. Lakini kama watakuja wataona progress yetu imefika sehemu na tumechangia tumefika sehemu. Wasanii kikubwa tupendane, tuwe pamoja. Mimi hayo na mengi sana kuzungumza, lakini kwa sababu muda wetu hautoshi, basi asante sana mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi pia.
Makofi kwake. Asante. Basi kwa kuokoa muda.
Manispaa ya Sumbawanga. Sawa? Of course nilitamani sana kuwa na nyinyi mpaka jioni, alafu mimi ningeongea jioni, lakini kuna emergency hapa imetokea. Nahitajika sehemu nyingine, kuna kikao. Sawa? Kwa hiyo nimeona hakuna namna, inabidi niongee, tushauriane mambo mawili matatu. Alafu sasa tukija tukakutana, sawa, tutajua tunafanyaje zaidi. Lakini awali ya yote, unajua usipopongeza kwa jambo dogo huwezi kupongeza kwa jambo kubwa, si ndio? Mimi niwapongezeni kwa mchakato mzuri mlioanza wa kupata ofisi. Unaona, hiyo liniambia bahati nzuri huwa tunazungumza vizuri sana, huwa unanitext, unaona, nikamwambia sawa, mnaweza mkafanya jambo zuri. Cha kwanza kikubwa katika misingi yoyote ya kazi ya sanaa, niwaambie sawa, dunia imebadilika sana. Dunia sasa hivi sio ya ile dunia iliyopita. Dunia ile ile, ila watu wanabadilika, si ndio? Iko hivi. Ili upate kusaidiwa sasa hivi ni lazima uonyeshe jitihada zako wewe mwenyewe, namna gani unaweza ukafanya, sawa. Hata mtu mwingine naye akija kutupa pesa pale, anajua mimi mwenyewe nitafaidika kupitia nini? Kupitia ile kazi wanaoifanya watu fulani. Kwa sababu watu wengi wanaogopa kuwekeza sehemu ambayo wanaona nothing, yani hamna kitu, si ndio? Je, sisi tunafanyaje kama wasanii? Jambo kubwa sana, si ndio? Sisi tunaweza tukaanza, ila wengine watafanyaje? Watafuata. Na bahati nzuri juzi nilikuwa na mshauri nani? Nilikuwa naongea naye, nadhani ilikuwa ni wewe, si ndio? Au na mwenyekiti nishaongea naye, nikamwambiaje? Watu wengi wao wanaangalia, wakiona mafanikio yoyote umeanza kuonyesha dira fulani ya mafanikio, si ndio? Watu wengi wao wanakuja sasa, wanaanza kutazama inakuwaje huyu, da, hapa kuna kitu. Kwa hiyo nyinyi inakuwa ni rahisi sana, sio kutumika kiurahisi rahisi tu kuwasaidia watu kwenye kampeni zao, afu baadaye unatoka hamna kitu, mtu anakuambia anakutangaza. Hapana, unaelewa? Sisi kama sisi wasanii tukionyesha jitihada zetu, wale wengine inakuwa ni rahisi sana kuja, na akija mnaandikishana, na mtu hawezi akaja akakupa maneno matupu tu, kwa sababu anakuwa kashaona kuna kitu kipo na userious, si ndio? Lakini tunajiuliza maswali, sawa? Kuna maswali ambayo matatu lazima tuulizane, maswali matatu manne au matano hivi. Cha kwanza, umoja wetu ni nini? Sawa, okay, tumesajiliwa, si ndio? Baraza la Sanaa Taifa linatutambua. Je, hiki cheti walichotupatia na hiki kibali walichotupatia kina faida gani katika jamii yetu? Unaelewa? Kitatusaidia nini hiki cheti? Si ndio? Matokeo ya huu umoja ni nini? Sawa, tunaingia kwenye umoja, sawa, matokeo yetu ni yapi? Tunatakiwa tuwaconvince watu wajae, na sio wasanii tu, unaelewa? Lazima tuwaconvince na wadau waje wawekeze. Je, tunatumia mbinu gani? Kauli gani kuwavuta watu? Au sisi tunatumia huu umoja kuwatenga watu? Unaelewa hicho kitu? Sasa tuna ofisi, tukishapata ofisi tunafanya nini? Lazima tuwe na maswali ya baadaye ya mbele, sawa? Mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini kutokushindwa. Yaani maisha yangu yote mimi naamini hivyo. Nitachelewa lakini nitafanikisha, si ndio? Na nyinyi lazima mjenge hiyo, yaani lazima muwe na mawazo hayo. Hata kama tutachelewa, lakini umoja wetu lazima ufanyeje? Ufike. Ila sasa unafikaje? Lazima uwe na dream kubwa. Sawa? Tukiwa na dream ndogo ndogo hizi unawaza tu hapa bana nitafanya show, nitakutana na mtu, tutaenda kurekodi kwa sijui producer nani nani, zinaishaje? Wao watatupigia ngoma redioni ili iweje? Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, narudia tena.
Kupitia umoja wa wasanii nyinyi tunaweza tukaandaa event za kwetu sisi wenyewe. Unanielewa? Yaani event za kwetu sisi wenyewe. Hicho huwa namwambia mwenyekiti. Lazima mwenyekiti mwenyewe awe mbunifu. Unajua maana ya uongozi cha kwanza? Huu ni ushauri na wapeni, au sio? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu aina, yani wa entertainment sana. Unaona? Na bahati nzuri haya masuala nayapenda yani. Atakuja mwingine kesho mimi nitahama, atakuwa hapendi hivi vitu, atahamia kwenye sehemu nyingine. Je, itakuwaje? Unaelewa? Lakini sifa kiongozi cha kwanza lazima mwenyekiti huwa anakuachia tena. Lazima uwe mbunifu wewe na watu wako. Unaelewa? Na lazima pia mkubali mawazo ya watu wengine. Na nyinyi wasanii mnapokuja kumshauri mwenyekiti au mnapokuja kuomba kitu, usije kwa dharau wala dhiaka, sawa? Njoo ushauri kwa maono. Bana, nafikiria tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya hivi tutaboresha zaidi, si ndio? Niwaambieni, tukiwa na tamasha letu, tamasha kuanza mwanzo ni mgumu, sawa? Lakini tunaweza tukaanza kwa kuchangishana hivi hivi. Mimi mwenyewe nikasimama katikati yenu, si ndio? Hatukosi kitu cha kuanza nacho. Na watu wana kitu kimoja. Unajua sanaa sio masuala mengine, sanaa inaonekana hadharani, si ndio? Ukifanya ikionekana watu next watakuja. Wakija tunaanza kukubaliana sasa. Lakini je, tuna uthubutu wa kuanza kufanya? Kwa sababu kama maeneo mimi nipo nitawapeni maeneo, sawa? Kama sijui ni ukumbi, watu wanataka ukumbi, bwana kiongozi tumekosa ukumbi wa event nini, tunaomba tusaidie. Mimi nusu ya wadau wote ni wa kwangu, si ndio? Hakuna mdau anaogoma. Lakini je, tunashirikishana kwenye masuala hayo? Unaona jamani? Lazima sasa tuamke kifikra sasa hivi ili tuweze kufanyaje? Kufika tunapopataka. Tusiogope kuthubutu, unaelewa? Mimi naamini tutachangishana hela, tutakuwa tunachangishana hizi hela, watu watatoa, si ndio? Lakini lazima pia na sisi wenyewe bana, nje na hela, kwa nini tukiandaa event fulani hapa itakuwaje? Nakumbuka mimi nilivyoanza na wapende mfano, nilivyoanza na Sumbawanga Dance Sakata tulianzia chini. Nadhani huyu ndo na yuko wapi udogo? Anajua walianzia chini, kulikuwa kuna mziki tu, unaelewa? Mziki chini. Tulifanya ndani ya siku ngapi? Ilikuwa ni mwezi mzima nadhani. Ila tulianzia chini ambapo kulikuwa hakuna chochote na vumbi lilikuwa kubwa zaidi, tukamwaga maji tu. Lakini nadhani anajua mwenyewe atasimulia mpaka siku ya finali ilikuwaje. Unaelewa? Kuna hela zilitoka, katoni za maji zilipatikana, sijui watu waliahidi nini, mshindi wa kwanza alipewa hela pale. Kwa hiyo hata event sisi tunaweza tukajikwamua bana, sisi tuna kiasi kadhaa, tunataka tuandae event. Bana afise tuna eneo gani tunaweza tukafanya? Unaelewa? Mimi nitawapeleka hizo soko Matola pale. Unaelewa? Kuna maeneo ambayo tunaweza tukafanya. Bana, kuna wadau gani tuwahamasishe? Unajua wadau wetu sasa hivi wa ndani ya manispaa ya Sumbawanga wanaangalia, je, nikiwekeza na wekezaje pale nitapata faida gani? Je, hawa wana nini? Kwa mfano sasa hivi kuna mambo mengi sana ya kuhamasisha, si ndio? Tunaposema kuhamasisha kampeni za maendeleo, kuna kuhamasisha vijana wajikinge na masuala ya labda ya ngono zembe mashuleni, si ndio? Kuna masuala ya afya, unaelewa, jinsi ya kujikinga na magonjwa ambukizi haya, si ndio? Yaani kuna vitu vingi sana kuhamasisha watu upimaji wa VVU, kuna kuhamasisha watu labda masuala ya TB, kuna corona, yaani vitu vingi sana ambapo nyinyi wenyewe mkijipanga vizuri hakuna atakaye acha kuwasupport. Kuna hizi project labda mashuleni, sisi tunaenda kuhamasisha tu watoto wa shule, si ndio? Bana, afisa unatusaidiaje? Na hiyo ndio mimi ni YBNC, hiyo ndio program ambayo naenda kuanza nayo. Kufufua na kukuza fani za ndani kwa watoto wa nini? Wa shule za msingi. Unaona, na baadhi ya mabonanza, mashindano mbalimbali. Mimi nitawatumia kina nani? Unaona hicho kitu?
Lazima nyinyi wenyewe muwe na maswali ambayo, yani mnakuwa na maswali ambayo mnakuwa na majibu nayo. Unaona? Tusije tukawa tunakaa kila siku hapo mkitoka hapa mnaanza kulaumu tu bana, inakuwaje mwenyekiti kafanyaje fanyaje. Na nyinyi wasanii lazima muwe na mawazo chanya, yani njia mbadala tunafanyaje? Okay, tunachangishana hela hii. Tunapataje, tunaongezaje hela? Unaelewa? Tunaongezaje hela ili jambo letu lifanikiwe? Haya, kingine angalia watu wanakuja wadogo sana. Kwenye kikao kama hichi, watu wanakuja wachache. Hao baadaye ndio wanakuja kuwa wanalawama nyingi sana, kitu ambacho sio sawa. Tunapambana kwa sababu ya manispaa, na manispaa ni town. Yaani sisi tukifanikisha hapa, wale wengine wataiga. Ila sisi tusipofanikisha, wale wengine hamna kitu, si ndio? Sumbawanga ndio kitovu cha burudani kwa mkoa wa Rukwa hapa. Sasa nipo afisa after tuyumbe kweli jamani. Mwaka huu hatuyumbi. Yaani mwaka huu lazima kitu kifanyike, msipofanya nini kuna mimi nitafanya na nitawaita. Unaona? Na bahati nzuri na mwaka huu hamasa hii inaianza, na mwaka juzi tulifanya kwenye Mwenge, si ndio? Mwaka huu kuna kitu na kibuni kingine. Watakaopata nafasi ni wale ambao, narudia tena, wale ambao nitakuwa nawaona. Mimi nitakuwa nafuatilia mahudhurio tu. Bana, nani yuko vizuri na nani anashiriki sana. Unaona, je, nidhamu yake ikoje? Si ndio? Tutawapa nafasi, chochote kitakachopatikana watu watapatiwa. Sawa jamani? Nadhani kwa leo ni mimi hayo tu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nashukuru kwa mwitikio wenu. Ndugu zangu, naomba nizungumze kitu kimoja. Unajua, tunapokuwa tunazungumzia umoja, umoja ni kitu ambacho kinaleta mshikamano, undugu. Na kwa wale ambao tunakuwa hatufahamiani, inakuwa ndo mara ya kwanza kufahamiana pia. Na kitu kingine ambacho nataka nizungumze kwa ufupi sana, maana maneno mengi sana nishazungumza, ni kwamba ndugu zangu, umoja huu sasa hivi ukiuona wewe hauna faida kwako, ila ujue kuna ndugu zako wenye fani kama hii, kama ya kwako, kama ya rafiki yako na kama ndugu yako pia. Mimi leo nimejiunga na huu umoja, sasa hivi sioni faida yake, lakini kwa baadaye nitakuja nione faida yake. Mimi hayo tu ndugu zangu.
Kwa sababu tunapozungumzia mchango unavotoa, si wenyewe tunakuwa tunaangalia details zetu kuwa huyu mtu yuko hai kwenye umoja ni sahihi, huyu mtu hayuko hai kwenye umoja sio sahihi, kwa sababu hichi kitu labda anakichukulia tofauti na sisi tunavyotarajia. Kwa sababu tunapozungumzia umoja wa wasanii ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini kulingana na ukubwa wake kuna mtu anaweza akakichukulia pia kwa udogo. Kwa kuangalia usiriasi wa msanii, tunaangalia pia katika kujitolea. Tuna listi kubwa ya watu ambao wamejitoa, wameguswa na ni wengi na waona wako hapa. Sasa ni vizuri pia kwa leo wakaguswa pia wakapunguza punguza, kwa sababu mchango ni shilingi 19,000. Ni vizuri sana pia wakaja wakapunguza kulingana na kikao ambacho kilikuwa kimepita tulivyokuwa tumejadiliana.